Ndugu wana Usalala na ndugu wana Mogwa, naomba pia nizungumze swala muhimu, swala la ajira. Tunasema kwamba ni lazima kila mtu awe na ajira ili aweze kujiletea maendeleo, lakini tatizo la ajira huwa tulipo, pamoja na jitihada mbalimbali zinazofanya serikali ya Chama cha Mapinduzi ya kutatua changamoto ya ajira, lakini pia na sisi tunatakiwa kupambana kuweza kujiajiri. Na changamoto kubwa katika kupambana kujiajiri huwa ni mitaji. Serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi ishaweka utaratibu, 10% ya mapato ya halmashauri lazima yakusanywe na yarejeshwe kwa wananchi ili waweze kukopa mikopo kwa wajasiriamali wote, na wajasiriamali hao wakabainishwa vizuri, makundi hao yakabainishwa vizuri, kundi la wanawake, kundi la vijana na kundi la walemavu. Wanapaswa kupata mikopo ya kutoka katika halmashauri zetu ambao ni mikopo isiyokuwa na riba. Mikopo oye! Mikopo safi! Ndugu zangu, mimi kama mgombea ubunge nafahamu changamoto mnazozipitia katika kupata mikopo hiyo. Ofisi ya mbunge nimeshafanya maamuzi, itakuwa na wanasheria maalum. Mwanasheria huyo atakuwa kazi yake ni moja, kuwasaidia wanawake, kuwasaidia vijana pamoja na walemavu kuweza kusajili vikundi vyao na waweze kupata haki yao ya mikopo inayotokana na 10% ya mapato ya halmashauri. CCM oye! Na kwa kufanya hivyo, ofisi za watendaji wote ndani ya jimbo la Bukene, ofisi za kata watakuwa na notice board pale. Sisi wananchi wa jimbo la Bukene ni haki yetu kujua mapato tunayoyapata kwenye halmashauri yetu ili tuweze kupiga hesabu ya 10% yetu. Hatuwezi kuwa tunahubiri 10% alafu hatujui halmashauri imeingiza kiasi gani. Na kwa kuwa tunajua mapato ya halmashauri na 10% tunaijua, na wananchi walioomba mikopo tunawajua, kwa hiyo tutakuwa na uwezo wa kujua kiasi kilichobaki na tutakidai ili kiweze kuja kwa wananchi, kiweze kuleta maendeleo endelevu. CCM oye! Huo ni utaratibu ambao tunaenda kuweka uweze kutusaidia kuondoa hiyo sintofahamu iliyopo sasa. CCM safi!